Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tunaangalia jambo moja. Kuna kitu Mungu anakiacha kwenye safari ya maisha yako kwa lengo la kukuimarisha. Haleluya. Kuna kitu Bwana anakiacha kwako akiwa na lengo la kukuimarisha. Mungu, maandiko anasema Mungu wetu si dhalimu. Hebu sema Mungu si dhalimu. Aache jambo lililo baya la kukutesa wewe. Ukisoma ile Injili ya Mathayo sura ya 7, Biblia inasema kwamba ikiwa ninyi mlio wenye dhambi, ninyi mlio waovu, lakini mnajua jinsi ya kuwapa watoto wenu vitu vyema pale wanapowaomba, je, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni kuwapa wale wamwombao mambo yaliyo mema zaidi? Kwa hiyo iko hivi, Mungu hata acha jambo baya kwa ajili ya kukutesa maishani mwako, lakini kila jambo ambalo analiacha mbele yako anahitaji akuimarishe zaidi, anahitaji akutengeneze zaidi, anahitaji akufikishe mahali pazuri zaidi, anahitaji akupeleke kwenye viwango vingine zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unafika mwanadamu anaanza kuwaza mabaya. Kuna watu wanaishi Mungu amewaacha. Kuna watu wanaamini Mungu anawatesa. Kuna watu wanaamini Mungu anawapiga. Sikiliza, kila kitu ambacho Bwana anakiacha kwenye maisha yako, kuna kitu anakitafuta kwako. Na ndio maana wiki iliyopita tukajifunza neno moja ya kwamba kwa kila jambo ambalo linatokea kwenye maisha yako, usiwe ni mtu wa kunung'unika, usiwe ni mtu wa kulalamika, maana Mungu ana kitu anachokitafuta. Wewe kila unalolipitia, mwambie Bwana asante kwa hili jambo ambalo nimelipitia, maana nimeliruhusu ndani yangu ili lipate kuniimarisha zaidi, lipate kunipa maisha mapya, lipate kunipa viwango vipya. Maana wewe unajua ya kwamba ningepata maumivu haya, hata damu ambayo inatoka leo, ninaamini Bwana ulijua, hata mishiba ambayo nimepitia, ninaamini Bwana ulifahamu. Lakini kwa nini nimekubali kuruhusu haya mambo yanipate? Ni kwa kuwa Bwana una haja na maisha yangu, na kuna mahali unanipeleka, kuna viwango unanipeleka, kuna hatua nyingine unanipeleka, kuna namna Yesu nataka kuniimarisha. Leo ninateswa, si kwamba Bwana huoni. Leo napigwa, sio kwamba Bwana huoni. Leo nanyanyasika, sio kwamba Bwana huoni. Umeacha mateso yanipate, maana kuna mahali nataka nifike, kuna viwango nataka nifike, kuna vitu nataka nipokee. Oh, haleluya! Kuna mahali Mungu anataka ufike. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema kwamba akayaacha baadhi ya mataifa, akawaacha karibu na Israeli, ili katika hao apate kuwajaribu taifa la Israeli, awafundishe vita. Kuna wachache wamezaliwa kipindi ambacho ni cha neema, kipindi ambacho hakuna vita, kipindi ambacho hakuna mateso. Watakapozaliwa kipindi ambacho mateso hayapo, watajisahau, watapenda starehe. Maandiko yanasema katika Injili ya Mathayo ya kwamba angalieni, msije mkalemewa na ulafi na shughuli za dunia hii, siku ile isije ikatokea ghafla. Ni kwa sababu gani? Ukiwa umezaliwa kipindi cha neema, kipindi ambacho hakuna vita, unaweza usijue haja ya wewe kuwa na Yesu maishani mwako. Watu wanaokoka kwa sababu wengine kuna changamoto ambazo wamezipitia. Unapozaliwa kwenye mazingira ambayo hayana changamoto, kuna muda unafika unajisahau, unaamini mambo ni mazuri, kumbe kuna watu wametengeneza mazingira hayo. Kuna watu wamesugua magoti wakaomba kwa ajili ya amani, kuna watu wamesugua magoti wakaomba kwa ajili ya uchumi, na ndio maana leo unaishi maisha ya furaha. Haujui kilichokupata, haujui kilichotokea huko nyuma, lakini kuna machache ambayo Bwana ameyaacha pembeni yako ili akufundishe vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Betheli wala kwa manabii wala kwa waganga, nitafuteni mimi nanyi mtaishi, nanyi mtaishi. Mweke Yesu awe tumaini katika maisha yako. Maandiko anasema hakika utaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ukinitafuta mimi hakika utaishi. Haijalishi unapita kwenye mazingira yapi, hata kama tufani imekuja, hata kama mawimbi yanakunyemelea, hata kama vita ni kali kwenye maisha yako, hata kama wachawi wameapa la kwamba hawatakula wala kunywa mpaka nywele zako zimeshuka kaburini, waambie aliyeniokoa yeye ni mzima mpaka leo, na mimi nitakuwa mzima wa afya mpaka saa ya kutolewa duniani na Mungu mwenyewe itakapofika. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ikiwa Bwana yuko upande wangu, Kila kitu kwangu kitakuwa ni kizima, afya yangu itakuwa ni nzima, uzao wangu utakuwa mzima, tumbo langu litakuwa ni zima, biashara zangu zitakuwa ni nzima. Sitaanza kufanya biashara zilizopooza, nitafanya biashara zilizo hai, maana cha kwangu hakitapigwa pini na wachawi, kitakuwa hai wakati wote, na nitazidi kuinuka kila itwapo leo, maana Bwana yuko upande wangu. Yeye aliyebeba uzima kwa ajili ya wote duniani amebeba uzima pia hata kwa ajili yangu. Aliyefufua afya ya Lazaro atafufua afya ya kwangu, atafufua uchumi wangu, atafufua watoto wangu walioshindikana. Hata kama anakunywa pombe, lakini Bwana yuko upande wangu, sitaaibika kwa sababu yao. Yesu atakwenda kuwachukua, atawaleta kwenye kusudi lake na wataketi pamoja na Baba. Ninaona Mungu akisogea sogea karibu na wewe, maisha yako akiyatengeneza. Usiogope, maandiko yanasema msiogope enyi kundi dogo, maana Bwana ameapa kuwapa ninyi msaada, ameapa kuwapa baraka, ameapa kuwainua, ameapa kuwajenga na kuwatakasa usiku na mchana akiwa na ninyi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu simama juu. Haleluya. Ahadi ya Bwana ni amina na kweli. Maandiko yanasema kwenye Habakuki sura ya 3 mstari wa 18 ya kwamba mzeituni unaweza usitoe matunda, wala majani yanaweza sitokee, wala vijito vya maji vinaweza visitokee. Oh, lakini pamoja na hayo mimi nitabaki nikimshukuru Bwana na kumsifu Bwana anipae kupitia kwenye maeneo yale nisiyotegemea. Ikiwa nilitegemea mashariki itanibariki, Bwana anaweza kaigeuza magharibi ikawa baraka yangu. Haleluya! Maandiko yanasema Israeli wakati wanatoka Misri, watu wa kwanza kuwabariki ni Wamisri wenyewe. Biblia inasema kwamba wale wa Misri waliguswa na Bwana wakawapatilia mizigo ya kutosha ili Wayahudi waondoke nayo. Kuna saa inafika hata adui anaamua kukubariki. Kuna mtu mmoja saa nyingi amekuwa akikunyanyasa na kukutesa, lakini Mungu akimgusa anakuwa ni wa kwanza kuja kukubariki, tofauti na vile unavyowaza. Mungu anaweza akaamuru kaskazini ilete baraka kwa ajili yako, anaweza akaamuru kusini ilete baraka kwa ajili yako. Maandiko yanasema kwenye Isaya ile sura ya 60 ya kwamba tazama, oh, inuka, tazama, wanatoka pande za kaskazini, wanatoka mashariki ya mbali, wakiwa wamebeba baraka, wanakuja kukubariki wewe. Anasema hakika utakula vitu vya mataifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wasiokujua wanakwenda kukubariki, watu ambao hujawahi kuwafikiria wanakwenda kukubariki. Hata saa inakuja kwa ajili ya maisha yako, kuna mtu atakuja kukubariki ambaye hata kumtegemea. Kuna jambo utafanya na shangaa linachipuka ambalo hata kulitarajia. Ahadi za Bwana ni amina na kweli. Acha kuvunjwa moyo na kitu kimoja kinacholeta shida kwenye maisha yako. Katikati ya shida unayopitia, mwambie Bwana, bado wewe ni Ebeneza kwenye maisha yangu. Haijalishi shetani anawaza mangapi maishani mwangu, haijalishi wanadamu wanasema mangapi kwenye maisha yangu, lakini wewe ni baba yangu unayenipigania na kulinda usiku na mchana. Nitakuwa na wewe wakati wote, sitanyamaza kukuabudu, sitanyamaza kuyataja matendo yako, sitanyamaza kusifu jina lako. Nitakushukuru kwa namna gani, kwa viwango gani, maana Bwana umetenda zaidi ya vile ninavyofikiria. Oh haleluya, oh haleluya! Ile changamoto isikutenge na Bwana, ile shida isikutenge na Bwana, ile miiba iliyosimama njiani isikusababisha ukaanza kumkufuru Bwana. Sikiliza, leo giza lipo, kesho nuru itatokea. Leo masika inatokea, lakini kiangazi kinakuja. Hata kama unapita wakati wa hali, lakini saa ya mafanikio Mungu ameahidi mbele yako inakuja. Mfanye Yesu awe tumaini lako, mfanye Yesu awe tumaini lako, mfanye Yesu awe tumaini lako. Sio mashariki tumaini lako, wala waganga tumaini lako. Yesu awe tumaini lako, maana akiwa upande wako baraka zote zitafutika na kuja kwako. Inua mikono yako juu.
Kwa damu ya Yesu, pokea uzima wa kiroho kuanzia leo. Asubuhi mpya ndani yako, pokea kila madhabahu ndani yako isiyofaa, toka kwa jina la Yesu. Pokea kuhurika, pokea kuachiliwa kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu isiyofaa toka, achia maisha yake katika jina la Yesu. Pokea kuhurika, pokea kutakasika kwa moto, kwa moto, toka e madhabahu isiyofaa kwa jina la Yesu. Moto la Mtakatifu, moto la Mtakatifu juu yako upate kushuka na kupenya mapepo, mizimu, kafara, haya achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Pokea uzima, pokea mafuta mapya ya kiroho. Kila hali isiyofaa inayoendesha maisha yako haiondoke. Mizimu, majini, mapepo hayaondoke kuanzia leo. Achia maisha yake, achia uzao, achia tumbo lake, toka kwa jina la Yesu, toka, achia, haya, ondoka, ondoka, pepo, achia maisha yake na kuona, haya, achia, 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 uliyekamata tumbo, uliyekamata uzao, toka na kukemea leo, toka, achia uzima wake kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa damu ya Yesu. Pokea uzima kwa damu ya Yesu. Pokea mafuta mapya kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Toka, achia maisha yake katika jina la Yesu. Kila dhabihu za giza juu yake simwachie, vifungo vyote, makombora ya giza, toka, achia maisha yake, uwe mzima kuanzia leo. Vifungo vyote vya giza, mateso, mapepo, majini, nguvu za giza zilizokamata uzao, zilizokamata afya, zilizokamata hali yako ya kiroho, haya, achia, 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 toka, toka, achia maisha yake, toka, achia uzima wake kwa jina la Yesu, toka, ondoka, achia maisha yake, pokea uzima kuanzia leo, pokea mafuta mapya kwa damu ya Yesu, toka pepo mchafu, achia maisha yake, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Haya, pokea ushinda kuanzia leo, kila vifungo na kikemea, aiondoka, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Pokea mafuta mapya, pokea mafuta mapya katika jina la Yesu. Pokea uzima kwa damu ya Yesu, pokea uzima kwa damu ya Yesu. Mafuta mapya juu yako, mapepo waliofunga mtoto huyu, haya, achia maisha yake, achia uzima wake, toka kwa jina la Yesu. Pokea mafuta mapya katika jina la Yesu. Kila kifungo kilichokamata maisha yako kiondoke leo, toka, achia maisha yake katika jina la Yesu. Pepo mchafu, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu. Kila kifungo kilichokamata uzima, toka, ondoka, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Pokea uzima kuanzia leo, pokea uzima. Kila falme zinazong'ang'ana maisha yako sio maisha yako kwa jina la Yesu. Pokea afya tele, pokea kuimarika, kila kilichokufa ndani yako kifufuke. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea mafuta mapya ya kimbingu katika jina
Hata kwa ajili yangu aliyefufua afya ya